Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Chai ya kijani ni aina ya chai ambayo huandaliwa kwa kutumia majani ya chai ambayo huchumwa moja kwa moja kutoka kwenye mti wa chai kabla ya kuchakatwa kiwandani. Asili ya chai ya kijani ni China. Licha ya kutumiwa kama kinywaji, pia chai ya kijani imeonekana kuwa na virutubisho vingi muhimu kwa afya kuliko chai ya kawaida nyeusi. Chai ya kijani imetajwa na wataalamu mbalimbali kuwa ni moja kati ya vinywaji vyenye faida nyingi za kiafya. Moja kati ya kirutubisho muhimu kwenye chai ya kijani ni EGCG, yaani epigallocatechin gallate. Kirutubisho hiki tafiti zimeonyesha kuwa ni muhimu kwa sababu ya uwezo wake wa kuondoa sumu mwilini na kuzuia uharibifu wa seli ndani ya mwili. Pia tafiti zimeonyesha kirutubisho cha EGCG kinasaidia kuondoa uvimbe sehemu mbalimbali za mwili. Pia kinasaidia kuukinga mwili na magonjwa ya muda mrefu kama vile magonjwa ya moyo, kisukari na baadhi ya saratani mwilini. Kirutubisho hicho pia kimeonekana kuwa na msaada kwa wanawake wenye tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Inakadiriwa kati ya asilimia 20 mpaka 80 ya wanawake wanaweza kuwa wamepata uvimbe kwenye kizazi mpaka kufikia miaka 50. Asilimia 99 ya uvimbe kwenye kizazi haisababishi madhara makubwa ya kiafya. Kuna baadhi ya vimbe kwenye kizazi zinaweza zisionekane na baadaye hupotea zenyewe bila matibabu yoyote. Pia kuna baadhi ni kubwa kiasi cha kuweza kugusa kwa kupapasa tumbo. Uvimbe unaweza kuwa mmoja au vimbe zaidi ya moja sehemu tofauti tofauti kwenye kizazi. Dalili za uvimbe kwenye kizazi hutofautiana kulingana na ukubwa wa uvimbe, mahali ulipo na idadi ya vimbe kwenye kizazi. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa chai ya kijani inaweza kusaidia kupunguza ukubwa wa uvimbe na dalili za uvimbe kwenye kizazi. Majani baada ya kuchumwa mtini hukaushwa kidogo juani ili kupunguza majimaji kwenye majani kabla ya kutumia kuandalia chai. Hakikisha kwa siku unakunywa vikombe visivyozidi 8 kwa afya. Kwa sababu ya uwepo wa kafeini kwenye chai ya kijani inaweza kuleta maudhi mbalimbali mwilini kama vile kichwa kuuma. Chai ya kijani haishauriwi kunywa kabla ya kula kitu chochote. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali inaweza kusababisha matatizo ya ini. Kama ni mjamzito au kama unanyonyesha, haishauriwi kutumia chai ya kijani kwa sababu ya uwepo wa kafeini kwenye chai ya kijani.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.